Fresh. Amini.
Kwa hiyo sasa cha msingi labda niulize tu kwamba mnataka kuondoka lini?
Fanya kazi wakati wote sisi tunakwenda. So tukikusanya tu wale vijana, hata leo jioni tukiwapata, kesho tunaenda zetu kwa sababu sina kazi bwana. Unajua?
Ndio.
Ndio hivyo. Mimi nimetoa angalizo tu bro.
Vijana hapa wamefunguka kabisa.
Ndio.
Wameweka wazi kila kitu.
Yeye ajui kwamba hata msitu wenyewe unatoa kitu kidogo kiwembe tu bwana. Hiyo sasa mimi nachoomba kwamba nyinyi nendeni by saa 2 mrudi hapa, nitamtuma bwana ATM, basi hakuna kitu kitakachoharibika kwa kweli. Na wala hatuwezi kushindwana.
Sawa, haina tatizo. Sawa, sawa, haina tatizo.
Basi safi. Mimi nashukuru sana.
Jomba.
Tunapata wapambanaji.
Namwambia huyu asiogope ogope hapa mjini.
Ni kweli kabisa.
Nishai basi.
Tunataka wapambanaji katika hili.
Hapa msitu wenyewe ule mzito mzito.
Njenje, mimi sikuelewi ujue unavyosema hivyo.
Sio mimi sikuelewi mwanangu, wewe uone ulichoharibu, wewe uone? Sio tunagombana.
Tunagombana Njenje.
Wewe uone kama togo umenitia ndimu mshikaji wangu hii.
Wewe unavyosema hivyo mimi nakuwa sikuelewi.
Ile njemba imefuata nini ile njemba sasa?
Sikiliza. Yaani yule unavyomuona yule goroka kuliko wote pale. Yaani katika washamba yule mshamba kuliko wote.
Eti
Pale hana darasa hata moja kichwani.
Hajasoma.
Goroka.
Mwanangu watu kama wao wanakuwa na hasira ujue. Wao kitu kile kijibaba kabisa kile kipata hasira kile mwanangu, tusije tukashikana shingo.
Sikiliza. Yaani yule goroka ninavyokuambia. Hapo mimi ninapomhofia mtu huyu. Yule jamaa mwenye fulana ya kijani yule anajidai sijui alienda South Huyo.
Kalo kadebe. Ah, huyo debe ni mchumba anaonekana hata sura yake ya mama mama ile. Ndio mwanangu hapo nimekusema hajasoma hata darasa moja.
Hata darasa moja ana boy.
Mpododo. Hapo nimekuelewa. Mimi hapo mwanangu nimekuelewa fresh. Baba. Ji baba. Inakuwaje wadau? Au sio? Kwa hivyo kesho au kesho kutwa sisi wajeda. Umeelewa sio? Sisi wanajeshi. Ila huko tunaenda kupigana vita, lakini sio vita kupigana na watu. Tunaenda kupigana na nini? Chambi, chambi wewe, vitu vya vyambi vyambi, au sio? Umeona zile 20 20 si mlizipata?
Ndio.
Si mmepata?
Ndio.
Mmezitumia vizuri? T-shirt si mmezipata? T-shirt yoyote lakini iwe nyeusi. Si unaelewa maninja? Wewe unajua kwa sababu gani maninja wanavaa t-shirt nyeusi? Giza waonekane. Wanamkaba mtu anamtoa kolomelo kimya kimya. Unasemaje dada?
Mimi nilikuwa nasema hivi, huko tunakwenda ni umbali wa kiasi gani? Alafu sehemu yenyewe tunaoenda hatuifahamu.
Asa wewe wasiwasi wako nini? Huko na jemedali.
Huyu anajichukulia yuko kwenye jukwaa la mitindo.
Alafu kuna kitu nimegundua, nyinyi wasichana nyinyi. Toeni hizo roho za kike, wekeni roho za kiume. Ni roho mbaya za ujasiri. Si mmeelewa? So umeenda kule tena umekuta kenge tu, unakimbia kimbia. Kule njaa ikiuma tunamkamata nyani, tunamla tu.
Ila kama wakijiona hawezi, wanaweza katoka tu. Unaona kama si wenyewe tunatosha hivi.
Kweli. Alafu tukipungua naona hata kwenye mgao nini, hela itaongezeka. Nani? Dada unasemaje?
Mimi nina swali langu. Nauliza hivi, sawa sisi ni wanajeshi mashupavu Huko tunakokwenda ni msituni, je, hamna simba?
Kama kawaida. Simba. Simba. Simba wapo kibao. Unaweza kulala hapa simba wapo kibao. Ila wewe kule msituni usiwe muoga muoga. Umeelewa sijui? Ukimkuta mzee wa mwitu nini, anacharachara nywele zake wewe kausha. Sio tena kumfanya fanya hivyo wewe mbio. Anapiga filimbi jemedali nitakuja. Maana mimi wale najua kucheza nao. Mkubwa hapo. Bafu niambie.
Mimi kwa nauliza vipi? Ucho kitu umesema tunaenda kufuata kitu msituni. Lakini sasa sijaelewa kwamba kimeandaliwa au tunaenda kutafuta.
Umeamini? Mimi nakukubali. Bwana sikiliza. Wanajeshi hawaendi kuchukua kitu kilichoandaliwa. Wanaenda kutafuta kitu wenyewe. Aenda kutafuta kitu kwa nguvu zake. Ndio anaenda kugomboa. Sisi tunaenda kulifukua maiti kule. Lijitu lishakufaga miaka hiyo, tunafukua mifupa nini? Alafu wanangu sisi tutakuwa tunaunga mifupa sisi tunageuza kuni. Mimi nimemaliza, kila mtu asimame juu.
Uzuri mmenieleza ukweli. Ndio yale hayo tunayosema. Akili ya ujana ndio inawasumbua.
Mtawasaidia. Lakini nikawasaidia mpaka wenzenu watakapokamilika. Lakini mwana mnajua mlibaki wawili, lakini kuna wenzenu wapo wengine. Sawa?
Sawa.
Wasaidie.
Kwa nini unawakumbatia wale vijana hali ya kuwa unajua wamenitesa sana?
Wale ni binadamu, hawajui walitendalo. Isitoshe, akili za ujana ndizo zinazowasumbua, na adhabu uliowapatia ni fundisho tosha. Mimi ninachokiomba wasamehe.
Bado sijaridhika,
Nini?
bado sijaridhika. Tena umenitukana sana, tena umenitoa huko nilipokuwa nimepumzika. Acha kuwakumbatia.
Ndio. Aya. Aya.
Kashoti waite sijui nini.
Hey! Waite wakulu wose. Ngolwaje ngolwaje.
Siwezi ndugu zangu, nahitaji kupumzika. Mguu unaniuma sana.
Jitahidi hivyo hivyo kidogo kidogo.
Siwezi.
Anachokisema ni kweli. Hata ifika hapa hali yake sio nzuri. Tumpumzishe hapo, alafu kesho tutajua namna gani.
Dalili zinakuwepo. Nimesema matumaini kidogo. Hivyo tukae hapa mpaka asubuhi. Sasa ukapata msaada. Kweli, mimi naona tuko mbali na wanakijiji. Hauna unaonaje?
Unajua pumzika. Sasa unaanza kupata matumaini upya. Pumzika.
Na sijui huko ulikokimbilia ni wapi.
Chilimo, hebu achana na habari za watu ambao hata hatujui kama wazima.